Ni ule wasaa wa kuungana sote sako kwa bako kukueleza zile taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha uko nasi popote pale ambapo unatutazama kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ukinifollow itapendeza zaidi. Lakini hapa ndani ya Extra Online TV unaweza kutuandikia maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo naendelea kukujuza na kukufahamisha. Kubwa zaidi ni mara baada ya kurejea au kurejea kwa Clatous Chota Chama ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa ni kiungo mwingine tena ambaye anatarajiwa kurejea ndani ya klabu hiyo mara baada ya kutokuelewana au kutokuwa na sintofahamu mbalimbali katika klabu ambayo yupo. Ni nani huyo? Endelea kunitazama, lakini pia nikujuze, si mwingine ni Luis Jose Miquissone ambaye ni miongoni mwa wachezaji mahiri sana walikuwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakifanya kile ambacho kinawapa uhuru na kile ambacho kilikuwa ni bora zaidi katika klabu hiyo. Sasa ambacho kimenifanya ni kusogezea taarifa hii ni kuhusiana na habari za ndani kutoka kwa mabingwa wa soka Afrika Al Ahly. Zinadai mabosi wa klabu hiyo wamekuwa hawaridhishwi na mwenendo wa kiwango cha winga wao wa kushoto Luis Jose Miquissone, raia wa Mozambique. Licha ya kocha wa timu hiyo Pitso Mosimane kumwamini na kumpa nafasi kwenye kikosi, lakini bado mabosi hao wanadai hawajaona kitu cha tofauti ambacho yupo nacho katika timu, hasa kwa position anayohudumu klabuni hapo. Mwanzoni mwa usajili wake winga huyo akitokea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Tanzania, bado mabosi wa Al Ahly hawakufeel transfer hiyo, ila kutokana na ushawishi wa meneja wa timu Mosimane, basi walikuwa hawana namna tena, wakiamini kocha kama kamtaka, basi wamekuwa karibu na wachezaji huyo tangu atue klabuni hapo ili wajiridhishe na maneno ya Pitso Mosimane, lakini hadi sasa hawajaona kitu bora kama walivyodhani. Mwanzoni ilikuwa shinikizo la mabosi tu, ila kwa sasa limekuwa kubwa hadi kwa legend wa klabu hiyo, kila mmoja akitoa maoni yake, wengi wakibeza uwezo wa winga huyo wa kimataifa wa Mozambique. Mabosi hao na malegend wa timu hiyo wamempa Pitso Mosimane option mbili: amtoe Luis Jose Miquissone kwa mkopo, au kama hamtoi kwa mkopo basi asimpe nafasi katika eneo analocheza Miquissone. Wapo wachezaji wazawa wengi tu wanaweza kucheza kwa mafanikio kuliko Miquissone. Alinukuliwa na chombo cha habari cha mjini Cairo legend wa timu hiyo kwenye ushawishi mkubwa klabuni hapo, na majibu yake yalikuwa hivi: unajua ndugu mwandishi, Al Ahly ni timu kubwa sana. Unapozungumzia vilabu bora duniani lazima Al Ahly itakuwa kwenye hiyo listi. Al Ahly ni timu bora na namba moja kwenye bara hili la Afrika. Kwa hiyo hivi sasa tunatarajia kuona ukubwa wa Luis Jose Miquissone ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kutokana na kile ambacho amekuwa kikionyesha kimekuwa hakiridhishi wala hakiendani na kile ambacho kipo. Kwa hiyo habari za chini chini ni kurejea kwa Luis Jose Miquissone ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuonekana kutokuwa na kiwango kizuri katika klabu hiyo ya Al Ahly na kuweza kuzua maneno ya hapa na pale. Endelea kututazama, nitaendelea kukupenyezea taarifa mbalimbali ambazo zinahusu kurejea kwa Luis Jose Miquissone ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Swali ni kwamba pale ambapo atakutana Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama, ni nani anaweza tena kuishusha Simba katika ile nafasi ambayo alikuwa nayo takriban miaka 4 iliyopita? Endelea kututazama, pasina shaka wala hiana, nitaendelea kukujuza na kukufahamisha taarifa zote ambazo zinamhusu mchezaji huyu Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone.